Usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku mzito sana kwa wapenzi wa burudani Tanzania, na hii ni kutokana na kumpoteza aliyekuwa nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa wanawake ama kwa wasichana, Maunda Zahiri Ali Zorro, ambaye alifariki kwa ajali ya gari katika maeneo ya Kigamboni pale Tuangoma. Sasa mastaa tofauti tofauti wamezidi kuonesha hisia na mapenzi na mguso wao kuhusiana na taarifa ya kifo hichi cha mwanadada Maunda Zahiri Ali Zorro. Mwanadada Wema Abraham Sepetu ni moja kati ya mastaa ambao wameonyeshwa kugusa haswa na tukio hili la kumpoteza Maunda. Kupitia WhatsApp status yake bana, Wema Sepetu alitustusha baada ya ujumbe ambao aliuposti masaa machache yaliyopita, ni usiku wa kuamkia leo, ukimuonesha kutamani kufa. Umeona bwana, na kuogopa hii hali. Ameandika kwamba kuna muda hali fulani inaweza kutokea ukakufuru Mungu na kumwomba akuchukue. Na hisi nipo kwenye huo wakati. I feel to die wallahi, nimechoka. Watu tukawa tunajiuliza, Wema inakuwaje mtu ambaye amezungukwa na fursa nyingi za kiuchumi kutamani kufa na kuchoka dunia kweli? Lakini tukasema isiwe kesi, tukajaribu kung'aza macho katika upande wa pili, tukakuta screenshot ambayo ameitoa katika peji ya Maunda Zahiri Ali Zorro, ambayo Maunda alimposti rafiki yake ambaye ni marehemu na kuandika siamini aisee, RIP Meki. Lakini upande wa pili pia akawa amemposti Maunda mwenyewe sasa na kuandika RIP Sweet Maunda. Kwa hiyo inawezekana Wema baada ya kuangalia kwenye peji ya Maunda kukuta Maunda alishamposti rafiki yake ambaye alifariki, lakini leo anakuja kupostiwa yeye na kuandikiwa RIP. Inawezekana ni kitu ambacho kimemfanya Wema akaogopa na kuhisi kwamba siku yoyote labda naye hajui lini ambapo ataondoka. Sisi kama Global TV tunaungana kwa pamoja na kuwapa nguvu ndugu wa familia marehemu Maunda Zahiri Ali Zorro. Kwa pamoja tunawaambia pole sana katika kipindi kigumu tunachokipitia. Lakini Wema Sepetu, utambue sisi ni wanadamu, kuna leo na kesho, lazima tutarejea kwa Allah. Haitupaswi tuogope, bali ni maisha ambayo tumeshakutana nayo. Kikubwa ni kumwombea mwenzetu, lakini pia vile vile kuangalia kesho yetu. Mimi naitwa Sharp Shooter wako Mswazi. Huyu alikuwa ni Wema Sepetu kuhusiana na mguso wake juu ya kifo cha Maunda Zahiri Ali Zorro. Ama kwa hakika amesikitisha wengi sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.